Mwanafunzi wangu, hujambo? Mie hapa mwalimu wako Mwinyi P. Kuria. Ninakukaribisha sana ili tuweze kujifunza mawili matatu kuhusiana na uzungumzaji wa papo kwa papo. Uzungumzaji wa papo kwa papo. Hebu tuulizane, huu uzungumzaji wa papo kwa papo ndio gani huu? Sasa ukitazama kwenye upande wako wa kushoto kuna picha ambayo nimekuwekea pale. Waiona eh? Hebu itazame uniambie nini ambacho kinaendelea pale. Ukitazama kuna mtu ambaye anapewa kinasa sauti. Na anapewa kinasa sauti ahutubu mbele ya hadhira, na hajapewa muda au nafasi ya kujitayarisha. Ushafahamu? Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu uzungumzaji wa papo kwa papo ni kutoa mazungumzo ama kutoa mhadhara ama hotuba mbele ya hadhira bila kupewa nafasi ya matayarisho au muda wa kujiandaa kwa mazungumzo. Na huu uzungumzaji wa papo kwa papo unaweza kuwa baina labda ya watu wawili au zaidi. Na uzungumzaji wa aina hii unalenga mada fulani na hadhira fulani. Huo ndio huitwa uzungumzaji wa papo kwa papo. Ndio huitwa papo kwa papo. Yaani tumekutana tu halafu tumeanza kuzungumza. Ama umeitwa ukaambiwa hebu hutubia hadhira kuhusu usafi wa mazingira. Ama gwarideni mwalimu mkuu amekuita tu ghafla, alikuwa hajakwambia ujitayarishe ama uandae vidokezo vyako, hujajiandaa. Umeitwa tu ukaambiwa zungumza kuhusu jambo fulani. Naam, hebu tuone ni vipengele vipi ama ni vipengele gani ambavyo unafaa kuzingatia ili kufanikisha uzungumzaji wa papo kwa papo. Naam, vipengele hivi ni kama jinsi unaona nimekuwekea pale kwenye skrini au kwenye kiwambo. Jambo la kwanza ni ukakamavu, kwamba unapopewa nafasi ile ya kuzungumza papo kwa papo, uwe na ujasiri, usiwe mwoga, uwe na ukakamavu. Hilo la kwanza. Pili, licha ya kwamba umeitwa tu papo kwa papo, unapaswa katika akisami ya sekunde, katika muda mfupi sana, ujue nimepewa mada kuhusu jambo hili. Akilini kwenye mawazo, manake hutapewa wakati wa kuandika kwenye kijikaratasi au kwenye kijidaftari au kwenye shajara. Upange hoja ipasavyo kwenye akili zako. Ujue nitakuwa na utangulizi, nitakuwa na mwili, nitakuwa na hitimisho. Kwa hivyo licha ya kwamba ni uzungumzaji wa papo kwa papo, lazima upange hoja. Hizi zinapangwa upesi upesi kwenye akili zako kabla hujaanza kutoa ile hotuba. Lakini tena usikawie waambie, bwana napanga hoja. La hasha, ni jambo ambalo linafaa kufanyika upesi upesi. Jambo la tatu ni ujumbe utakaoutoa ulenge hadhira husika. Kwa hivyo ujumbe wako ulenge hadhira husika, wale ambao unawahutubia. Ujumbe ambao unatoa sharti na lazima ulenge hadhira husika. Jambo jingine ama kipengele kingine ni kwamba utumie lugha inayoeleweka na hadhira. Lazima mwanza uchunguze ama uangalie hadhira ama wale wasikilizaji wako Walengwa wa mhadhara wako ama mazungumzo yako ama hotuba yako ni kina nani? Ili lugha utakayochagua ama utakayotumia iwe kwamba ni lugha inaeleweka na hadhira. Kwa mfano, mathalani, huwezi ukawa kwamba unazungumzia wewe ni mwanafunzi wa gredi ya 8, umesoma sana, halafu umepewa nafasi utoe hotuba ama uzungumze papo kwa papo kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza. Lazima kiwango cha lugha kishuke, ushushe lugha ili wale wanafunzi waweze kuelewa kile ambacho unazungumza kukihusu. Hutatumia maneno magumu magumu, utatumia maneno rahisi, sentensi fupi fupi, ushaona, ili wale wanafunzi wa gredi ya kwanza waweze kuelewa. Vivyo hivyo, iwapo labda unahutubia kikao cha walimu, watu ambao wana kiwango cha juu cha elimu, sasa pale lugha nayo utapandisha kidogo. Kwa hivyo lugha unayotumika iwe lugha inayoeleweka na hadhira. Jingine ni ubunifu. Lazima uwe mbunifu, kwamba ubuni ili uweze kunata hisia za hadhira, lazima uwe mbunifu, na unafanya ubunifu wa upesi upesi, halahala, chapuchapu. Halafu utumiaji wa ishara zifaazo. Kumbuka ile miondoko ya mwili ili kutilia mkazo, ishara za uso, utumie mikono, mabega na mwili kwa jumla unapohutubia hadhira, ili kwamba waweze kuvutiwa na yale mazungumzo yako ama mhadhara wako au hotuba yako. Jambo la kimsingi ni kwamba iwapo ungependa kuboresha uzungumzaji wako wa papo kwa papo, jizoeze kufanya ama fanya mazoezi. Mathalani, mkiwa pale na rafiki yako ama rafiki zako, waweza kwa mfano ukawaambia, naomba mnipe mada yoyote tu, kisha unawahutubia papo kwa papo, kisha baadaye mnatoleana maoni, mnaambiana hapa, kama ungeongeza hili ingekuwa vyema zaidi, ama labda kiwango cha lugha labda kilikuwa ama juu ya kidogo. Kwa hivyo fanya mazoezi, fanyianeni mazoezi, halafu mtoleane maoni kwa njia ya heshima. Zaidi ya hilo, unaweza kwa mfano ukaenda kwenye mitandao halafu ukasakura mifano ya watu wanaotoa mihadhara ya papo kwa papo. Utapata mawili matatu kuhusiana na uzungumzaji wa papo kwa papo. Mwanafunzi wangu mpendwa, naomba nichukue nafasi hii kutoka katika moyo wangu nikushukuru sana kwa jinsi ambavyo umeweza kufuatilia mafunzo haya, na nikuombe kwamba uzidi kufuatilia mafunzo haya. Kuna mengi ambayo nimekuandalia ili kwamba uweze kuwa bora zaidi na upate umilisi wa kiwango cha juu katika somo la Kiswahili. Mie nimekuwa mwalimu wako Mwinyi P. Kuria, nakwambia asante.